Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Mheshimiwa Rais, kama unavyotambua na kama ulivyojionea mwenyewe, hali ya usalama ya mkoa wa Manyara kama ilivyo sehemu zote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko shwari kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais, wahenga wanasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Mheshimiwa Rais, muundaji wa jambo hili ni wewe, kwa sababu wewe ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Umefanya kazi kubwa, umefanya mambo mengi kwenye vyombo vyako hivi vya usalama kuviimarisha ili viweze kuwasaidia Watanzania waendelee kuishi katika hali ya amani na utulivu na waendelee kula matunda ya maendeleo makubwa ya taifa hili ambayo wanaendelea kuyasimamia, kama ambavyo tumesikia hapa leo kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa bunge kwa yale ambayo yamefanyika katika mkoa huu wa Manyara. Mheshimiwa Rais, mbali ya kwamba hali ya usalama ni shwari na hakuna malalamiko ya wananchi kwenye vyombo hivi vya usalama vinavyogusa wizara hii ambayo umenipa dhamana ya kuisimamia, lakini katika ufuatiliaji wangu niligundua kuna changamoto chache sana na ni ndogo. Kwa sababu ya muda, naomba nitaje kwa haraka haraka. Kumekuwa kuna changamoto ya wananchi hawa wa mkoa wa Manyara wanapohitaji huduma za uhamiaji ikiwemo upataji wa pasipoti waende mpaka kwenye mikoa ya jirani. Kweli sio kweli? Kwa sababu tokea mkoa wa Manyara uumbwe na Mwenyezi Mungu haujawahi kuwa na jengo la ofisi za uhamiaji wala zimamoto, na hivyo wamejibanza ndani ya jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni kweli mkuu wa mkoa? Lakini Mheshimiwa Rais, tokea umeingia madarakani na kama nilivyosema mwanzo, jinsi ambavyo umedhamiria kutatua changamoto ya vyombo vyetu, tunatarajia mwezi wa Disemba kuhamia katika jengo letu jipya la uhamiaji, na mitambo ile ambayo inafungwa, ambayo ipo tayari itafungwa, na hivyo huduma za uhamiaji sasa ziweze kutolewa hapa hapa katika mkoa wa Manyara. Fedha ambazo umetoa shilingi milioni 393 zimeshatolewa na kazi hii inaelekea kukamilika. Hali kadhalika katika bajeti ya mwaka huu kwa upande wa jeshi la zimamoto, na si kwa mkoa wa Manyara tu, kwa mikoa yote ambayo imekuwa ina changamoto ya ofisi au makao makuu ya jeshi ya zimamoto na uokoaji, ulitenga zaidi ya shilingi milioni 9.9, na Manyara ni moja katika mikoa iliyofaidika. Na fedha hizo shilingi milioni 600 ambazo zipo katika bajeti mwaka huu zitatumika kwa ajili ya kuanza mchakato na utekelezaji wa ujenzi wa kituo cha zimamoto. Wakati huo huo, tunaendelea na ujenzi wa kituo wa makao yetu ya polisi makuu ya mkoa. Mheshimiwa Rais, katika hili la polisi na lenyewe vile vile tunatarajia kituo hiki nacho kikamilike, kwa sababu fedha hizi tayari umeshazitoa. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo mkoa wa Manyara unaenda kubadilika kwa kuwa na miundombinu ya kisasa ya vyombo hivi vya usalama ili huduma za vyombo hivi ziweze kutolewa kwa wepesi zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais, kabla sijamalizia, Mheshimiwa mbunge wa nini Babati vijijini alitoa changamoto ya kituo cha polisi cha Galapo, akasema wananchi, na yeye alisaidia kuhamasisha wananchi hawa kujenga kituo hiki, na sasa kimefikia katika hatua ya boma. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa na wananchi wenzake wa jimbo la Babati vijijini. Lakini Mheshimiwa Rais, ulituelekeza kwamba changamoto hii ya vituo vya polisi nchini ambayo ni kubwa, tunahitaji vituo vya polisi visipungua 530 na kitu Tanzania nzima, ambapo takriban bilioni 196. Tuwe wabunifu zaidi. Katika ubunifu huo ambao tunaendelea nao, Na Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba tunaendelea nao, tupo katika hatua za kuridhisha, na kwa usimamizi wako tutafanikiwa. Nimhakikishie kwa ridhaa yako mbele yako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge, kwamba namwelekeza IGP kupitia kwa kamanda wa polisi wa mkoa kufanya tathmini haraka ya gharama zinazohitajika kumaliza kituo hiki, na tunaahidi kwamba tutatafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha kituo hiki kama ambavyo umetaka vituo vyako vya polisi viwe katika hali nzuri, hasa vile ambavyo vimejengwa kwa nguvu za wananchi. Sasa Mheshimiwa Rais, imekuwa dakika chache, japo yako mengi ambayo ningeyasema, lakini nimalizie kwa kusema kwamba katika mazingira kama haya wananchi, hivi kwa nini tusiseme rais anaupiga mwingi? Kwa nini tusiseme? Tutasema bwana, hata kama watavimba watapasuka, tena sio anaupiga mwingi, anauburura kweli kweli. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana kwa fursa hii.